Bana, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky tayari ametua pale nchini Uturuki Istanbul, na alipofika hapo alipokelewa vizuri pamoja na delegation yake ambayo ameenda nayo pale nchini Uturuki kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya moja kwa moja pamoja na delegation ya Urusi au viongozi wa Urusi ambao wametumwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Sasa bwana rais wa Ukraine wakati amefika pale nchini Uturuki, jambo ambalo la kwanza aliulizwa, aliambiwa kwamba unafahamu kwamba rais wa Urusi hatahudhuria katika mkutano huu wa kutafuta suluhu ya amani, na badala yake amewatuma wasaidizi wake ambao ndio watakaokaa katika meza ya mazungumzo pamoja na wewe ili muweze kujadili namna gani ya kutafuta suluhu ya amani. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameonekana kushtushwa sana, akisema rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ni mtu ambaye ameonyesha dharau kiasi cha kutuma wasaidizi wake ndio waende wakakutane naye katika mazungumzo hayo ambayo anayaita ni mazungumzo nyeti, mazungumzo yanayolenga kukomesha vita iliyodumu kwa muda wa miaka 3 kati ya mataifa hayo mawili, akisema alikuwa anatarajia rais mwenyewe wa Urusi Bwana Vladimir Putin atafika katika mkutano huo na atazungumza naye ana kwa ana ili waweze kumaliza au kufikia hizo terms ambazo watakubaliana kati ya mataifa hayo makubwa mawili ambayo yapo katika mgogoro. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema Rais Putin ametuma watu ambao yeye Bwana Volodymyr Zelensky anasema anadhani hawana maamuzi katika jambo hili. Kwa hiyo Putin amepuuza mpango wa kutafuta amani huku akimtuhumu kwamba ni yeye Putin ndiyo ambaye amekuwa akikwamisha mara nyingi sana mpango wa kutafuta suluhu ya amani kati ya Urusi pamoja na Ukraine pamoja na mambo mengine. Sasa bwana, niliwaambia jana, mnakumbuka, nikasema sasa hivi nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani zinacheza mdundo ambao rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anataka zicheze. Na moja kati ya sababu za kwa nini wanacheza mdundo huo ni kwamba Putin ndiye aliyetangaza kwamba tarehe 15 anapanga kukutana na delegation ya Ukraine pale Istanbul, Uturuki, na akamwambia rais wa Uturuki Bwana Recep Tayyip Erdogan kwamba wana kila sababu ya kukaa waone namna gani ya kumaliza mgogoro huo. Lakini siku chache zikapita, Bwana Putin alikuwa hajatoa matamshi ya aina yeyote ile mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 kwamba ni nani atakayeshiriki katika mazungumzo hayo. Ilipofika usiku wa manane, rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akatangaza kutuma msaidizi wake atakayeshiriki katika mazungumzo hayo. Na kwa wale ambao historia inawarudisha nyuma kidogo, nataka niwaambie kwamba huyu msaidizi aliyetumwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ndiye ambaye alishiriki katika mazungumzo yaliyopita yaliyofanyika pale pale mjini Istanbul mwaka 2022. Nitawapa mfululizo wa nini ambacho kilifanyika katika wakati huo. Sasa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema kwamba ninahitaji nikutane kwanza na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, nizungumze naye, nimweleze juu ya hicho ambacho kimefanywa na serikali ya Urusi pamoja na hizo dharau ambazo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anasema zimeonyeshwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Vladimirovich Putin. Ngoma inachezwaje? Ngoma inachezwa hivi. Masaa machache baada ya rais wa Urusi kutangaza kwamba hatahudhuria katika mkutano huo wa kutafuta suluhu ya amani, na nyie najua mnajua kwamba rais wa Marekani Bwana Donald Trump yupo katika zile nchi za Kiarabu, ambapo huko na yeye kaenda kutafuta uungwaji mkono na kuona namna gani ambavyo Waarabu wataanza sasa kushirikiana naye katika nyanja mbalimbali. Ameenda kuweka sawa mambo zake za kibiashara katika mataifa ya falme za Kiarabu pamoja na mambo mengine. Sasa mnajua Bwana Donald Trump amezungumza nini? Anasema rais wa Urusi Bwana Vladimir Vladimirovich Putin hajaenda nchini Uturuki kwa sababu Bwana Donald Trump hataenda katika mazungumzo hayo mjini Uturuki. Sijui kama mnaielewa hii hoja Bwana Donald Trump. Mwandishi wa habari alimuuliza Donald Trump kuhusu kutokuwepo kwa Putin katika mkutano huo wa kumaliza suluhu. Trump akasema hivi, kwa nini niende ikiwa mimi siendi? Yaani akimaanisha kwamba kama Donald Trump haendi katika mkutano huo wa kutafuta suluhu ya amani, basi Putin naye hawezi kwenda. Kumaanisha kwamba Bwana Donald Trump anamkingia kifua rais wa Urusi Bwana Vladimir Vladimirovich Putin. Anasema sifikirii kama inawezekana Putin kwenda kama mimi sipo. Kiongozi wa Urusi Bwana Vladimir Vladimirovich Putin yeye alipendekeza kuanza tena mazungumzo ya moja kwa moja na Ukraini mnamo Mei 15 huko Istanbul. Kujibu, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akasema, niko tayari kwa mazungumzo, lakini tu Putin mwenyewe awepo, sio wawakilishi. Zelensky tayari amewasili huko katika taifa la Uturuki na amekutana na Rais Recep Tayyip Erdogan, na baada ya hapo Bwana Volodymyr Zelensky alisema atamngoja rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kama atafika katika eneo hilo. Kwa bahati mbaya wamekutana na manyoya. Kwa muda mrefu sana tumeona Urusi yenyewe haikutangaza ni nani ambaye atashiriki katika mkutano huo, lakini ilipotangaza ikaonekana si waziri wa mambo ya nje, si Bwana Dmitry Medvedev, si Sergei Shoigu, si mtu mwingine yoyote yule ambaye atahusika huko, bali ni yule ambaye alishiriki katika yale mazungumzo ya awali. Mnakumbuka wenyewe niliwaambia kwamba baada ya Putin kusema atakaa na Ukraine hiyo Uturuki, huko Uturuki tarehe 15, moja kati ya tamko ambalo lilitolewa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema hivi: mimi nitahitaji kukutana na Putin mwenyewe uso kwa uso na sio mwakilishi wake. Marekani mnajua wakasemaje? Marekani kupitia kwa Donald Trump wakamwambia Bwana Volodymyr Zelensky kwamba acha kiburi, nenda kakutane na mtu yoyote yule, ili hali anatoka Urusi na ili hali kaagizwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Vladimirovich Putin. Sasa amekutana na chuma ambacho ndicho kilichoshiriki katika mazungumzo yale ya awali ambayo yalifanyika mwaka 2022. Mnajua ni nani ambaye ameshiriki katika mazungumzo hayo? Anafahamika kama Vladimir Medinsky, ambao yeye ndiye ambaye aliongoza ujumbe wa Urusi katika mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraini mnamo mwaka 2022. Nikiwaletea historia fupi ya mazungumzo ambayo yalifanyika hiyo mwaka 2022 ni hivi. Ujumbe wa Urusi uliwasili katika mazungumzo na Ukraine. Duru ya pili ya mazungumzo kati ya mataifa hayo yalifanyika, yalikuwa yamepangwa kwanza kufanyika nchini Belarus mwaka 2022. Lakini kamati ya mazungumzo ya Kiev baadaye wakasema kwamba wangetamani sana mazungumzo hayo yafanyike kule nchini Uturuki. Na baadaye ikaonekana ngoma ni ngumu baada ya Ukraine kusema wanataka mazungumzo yafanyike Poland na wakataka mazungumzo yafanyike Belarus. Rais wa Urusi akasema la hasha, hamwezi mkapanga nyie sehemu ya mimi kukutana na ninyi, nataka tukutane pale nchini Istanbul, Uturuki. Na mnajua ni kwa nini? Kwa sababu rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pamoja na Recep Tayyip Erdogan ni washikaji sana, licha ya unafiki wa Bwana Recep Tayyip Erdogan, ni ndumi la kuwili huyo jamaa, anang'ata anapuliza, anang'ata anapuliza. Sasa awamu hii naona kaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Mazungumzo hayo kwa awamu ya kwanza yalifanyika kuanzia tarehe 3, na mazungumzo haya yalikuwa ni mazungumzo ya awamu ya kwanza, awamu ya pili. Na wakati huo mkuu wa ujumbe kutoka Moscow, ambaye sasa hivi ndiye mkuu wa ujumbe tena kutoka Moscow pale Uturuki, aliwahi kuzungumza akasema hivi: tumeelewana kuhusu masuala mbalimbali tukiwa tumekaa, lakini kuhusu baadhi ya mambo muhimu zaidi upande wa Ukraine ulichukua muda kushauriana na Kiev. Idara za usalama za Belarus ziliwajibika kwa usalama wa kesi hiyo, wakati jeshi la Urusi walipokuwa wameipatia timu ya Kiev njia salama katika eneo hilo. Na baadaye wakaja wakafanya mazungumzo tena Machi 7, 2022, ambapo huyo bwana Medinsky ambaye rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky anasema hamtaki, alisema hivi: walijadili juu ya swala la korido za kibinadamu na Ukraine kwa muda mrefu. Akasema wanatumai wataanza kufanya kazi kuanzia kesho, kwa maana ilikuwa sasa ni tarehe 8. Alizungumza huyo Medinsky, mkuu wa ujumbe wa Urusi. Huo ni mwaka 2022, na warudisha kwenye historia. Lakini baadaye rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky alikuja akazingua, na sababu za kuzingua kwa sababu Waingereza walikuwa wako nyuma yake. Yakafanyika tena mazungumzo mengine tarehe 19 Machi mwaka 2022, ambapo Moscow na Kiev walikuwa sasa wamekaribiana kufikia ule upatanishi wa moja kwa moja, ambapo yani kuna maendeleo fulani ambayo walikuwa wameyapata kwenye yale mazungumzo ambayo walikuwa wanayafanya. Na Urusi wenyewe walitoa mahitaji yao ambayo wanayataka kwa Ukraine, na miongoni ilikuwa ni Ukraine kutoegemea upande wowote na kutojiunga na NATO, na ilikuwa ni moja kati ya masuala muhimu ambayo yalijadiliwa by then, na of course wa Ukraine walikubaliana na jambo hilo. Sasa baadaye yakaja yakafanyika tena mazungumzo mengine Tarehe 29 mwezi Machi mwaka 2022, ambapo yalikuwa ni mazungumzo ambayo na yenyewe yalikuwa yanalenga kwanza kujadili maeneo ya Donbas ambayo inamiliki ile rasi ya Crimea ambayo inamilikiwa na Urusi, lakini pia walijadili juu ya makubaliano kwamba Ukraine haitakuwa mwanachama wa EU, lakini pia walijadili kwamba Ukraine haitakuwa mwanachama wa NATO. Unanielewa? Kwa hiyo yalikuwa ni mazungumzo ambayo hayakuwa ni mazungumzo one day, hapana, yalikuwa ni mazungumzo ambayo yaligawanyika katika session, kwa maana ya wanazungumza alafu nao wanawasilisha taarifa kwa Bwana Vladimir Putin. Na mkuu wa ujumbe wa Urusi wakati huo, huyu ambaye sasa hivi ndiye mjumbe, alisema kwamba kusitishwa kwa operation maalum karibu na Kiev pamoja na Chernihiv kulikuwa kumepangwa wakati huo yanafanyika hayo mazungumzo, na ni kweli walisitisha. Ikaonekana ngoma nagwa wa Ukraine walikuja tena wakageukia mpango. Ikafika Mei 9 mwaka 2022, ambapo mpatanishi mkuu wa Urusi alisema kwamba mazungumzo yale ya kutafuta suluhu ya amani hayakukoma, lakini wa Ukraine wenyewe walikuja tena wakagomea, na yale mazungumzo walipokuja kuyagomea ilikuwa ni kutokana na ushawishi ambao Ukraine waliupata kutoka katika nchi za kimagharibi ambazo zilikuwa zinaongozwa na Uingereza. Na moja kati ya yale ambayo yalipendekezwa, msaidizi wa ujumbe wa Urusi alitangaza hadharani kwamba waliweza kwanza kuoanisha maoni yao juu ya masuala kadhaa, na kisha Kiev ikawasilisha hati kwa maandishi ambayo kwa Urusi ilikuwa na idadi ya kutosha ya maoni ambayo yanakubalika na hali ya kutoegemea upande wowote kutoka katika kambi yoyote ya kisiasa ya Ukraine bila kuwa na zile bezi za kijeshi kule nchini Ukraine, lakini pia kutokuwa na vitengo vya silaha za kijeshi pamoja na silaha za nyuklia zikiwemo kule nchini Ukraine. Na ilipendekezwa kwamba wadhamini wa usalama wa nchi hizi walikuwa wanatakiwa nao wawepo, ikiwemo Urusi, Uingereza, Ujerumani, Israel, Italy, Canada, China, Poland, Marekani, Uturuki pamoja na Ufaransa. Hao Ukraine wakaja akadanganywa na Uingereza, wakawaambia sasa mnahitajika kujitoa kwa sababu tunaona hakuna vitu vya maana ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Ukraine walikuwa wapo karibu sana na ule mstari wa kumaliza mgogoro kati ya Urusi pamoja na Ukraine, lakini kwa bahati mbaya sana kupitia kwa aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson pamoja na mataifa mengine kama Canada, Ufaransa na Ujerumani na kwingine, wakamwambia wewe komaa, komaa, sisi tutakusaidia kuhakikisha kwamba tunamshinda rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Sasa imefikia wakati mataifa yote hayo yamejikuta hayana uwezo tena wa kumsaidia rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, wameanza kudevela, wameanza kudemadema. Sasa mnajua nini ambacho kinakwenda kutokea? Kinachokwenda kutokea ni hivi: rais wa Urusi yeye hatoshiriki katika mazungumzo hayo, hiyo iko wazi. Amemtuma mtu ambaye alishiriki katika mazungumzo yale ya awali, huyo bwana Medinsky ambaye anafahamu historia ya mgogoro huo, na mnakumbuka kwenye makala ya asubuhi niliwaambia kwamba huyo Medinsky, yani yeye ndiye ambaye anajua historia ya Urusi, amesomea masuala ya historia ya Urusi kuanzia USSR mpaka sasa hivi ni Urusi yenyewe, yani ana ma PhD, ana madegree katika maeneo haya. Lakini huyu jamaa yeye asili yake ni mtu ambaye alikuwa anatoka upande wa Ukraine wakati huo ikiwa ni USSR. Kwa hiyo anaijua Urusi ndani na nje, anaijua Ukraine ndani na nje, na kama haitoshi, huyo jamaa ndiye ambaye ameshiriki kuandika vitabu vingi sana ambavyo vinaelezea historia halisi ya Urusi pamoja na mipaka yake, ukiachilia mbali historia ya Urusi ambayo imeandikwa na nchi za kimagharibi kwa maslahi yao wao wenyewe. Kwa ni mtu ambaye niliwaambia ni afadhali hata angeenda Dmitry Medvedev, pengine wangeanza kujadiliana kwamba hivi hapa ilikuwa kuwaje, tuanze kutafuta ramani, lakini mtu ambaye ameenda ni afadhali hata angeenda Putin mwenyewe, pengine angekuwa na samani. Nimeona wengine wameanza kujadili kwamba sijui Putin anadekeza. No, rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ni mzee wa mikakati sana. Wanasema hivi, ili uweze kushindana na mtu ambaye unaamini mko naye katika field moja, mnafanya shughuli moja, mtafute mtu mwingine ambaye anaijua vizuri zaidi hiyo field kuliko ambavyo unaijua wewe, ili uweze kupambana naye. Hii iko wazi hata kwa wanasheria. Wanasheria wanafahamu kabisa kwamba labda mtu X amefanya kosa na hili kosa ambalo amelifanya kifungo chake ni hivi, lakini bado anamtafuta mwanasheria, wanamtafuta wakili, wanamwambia tunaomba uje upambane na huyu mtu ili sisi tuweze kusimama katika upande wa haki, licha ya kwamba inawezekana kuna maeneo ambayo tulikosea. Ndicho ambacho kimefanywa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Ndio maana siku zote nazungumza, nasema hivi, hakuna kitu ambacho Putin amewahi kukifanya kwa bahati mbaya. Huwa anafanya jambo lolote lile akiwa anaamini kwamba ushindi siku zote upo kwake.
Kauli ya bwana Donald Trump alichokizungumza hiki, hii ni threat ya moja kwa moja kwa rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky pamoja na washirika wake.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.